Dada Martha Mwaipaja.
Haleluya. Tusalimiane tu hivi. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio vita nimekatazwa, ninatetewa na Yawe. Kaniambie nitulie tu, nataji ninatetewa na Yawe. Haleluya. Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na Baba. Tuimbe kidogo, inasema hivi: mambo yamebadilika, mambo yamebadilika, ukieleza mambo yangu, eleza ya sasa mambo yangu. Haleluya, nimetendewa. Haleluya,
Asante.
amenitengeneza huyu Baba, amenibadilisha. Jana nililia mata, leo nimenyamaza, leo nimetendewa. Jana nilifukuzwa na wengi. Haleluya, haleluya.
Karibu mama.
Amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu, amefanya. Je, ni nani angeweza kututoa chini mavumbini? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukumbatia. Tena je, ni nani angeweza kutupatia nafasi? Maana kila mtu alikata, ila Mungu akatupatia. Hakuangalia elimu zetu, hakuangalia mionekano yetu, aliangalia mioyo yetu. Kwake tukapata kibali. Amefanya, amefanya, amefanya. Mungu amefanya. Haikuwa rahisi kwake, amefanya. Mungu amefanya.
Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Jakaya Kikwete, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana na watu wote mliofika hapa, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya waimbaji wote wa nyimbo za Injili, ningependa kwanza kabisa kumpongeza dada yetu Christina Shusho kwa hatua hii aliyoifikia. Lakini pia ningependa kutoa shukrani za pekee kwa umoja alioonyesha kwa kualika takribani kila mhusika anayeshiriki pamoja kuifanya huduma ya Bwana kwenye upande wa nyimbo za Injili.
Unajua hiki ni kitu kikubwa sana kuonekana sisi pia tuna umoja katika hii huduma tunayoifanya. Mungu akubariki sana dada. Lakini mwisho kabisa ningependa kumpongeza dada yetu kwa mradi aliyouzindua pamoja na tukio aliloliandaa kwa ukubwa zaidi. Hiki ni kitu kikubwa ambacho sisi pia ambao tumekuwa tukimwangalia kwenye huduma hii ya Injili tunajifunza kupitia kwake. Mungu akubariki na asanteni sana, na ningependa kuwakaribisha katika tukio hili tufurahi pamoja. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Meza kuu, natambua uwepo wa meza kuu, lakini wasanii wenzangu wote mliofika, nichukue nafasi hii kumwakilisha bosi wangu ama timu nzima ya Huba Series na kampuni ya Big One ambayo dada Christina Shusho amefanya nayo kazi kama mwigizaji. Mbali na kwamba ni mwimbaji, lakini ana talanta nyingi. Amefanya kazi kama mwigizaji katika series ya Pazia na pia amepata nafasi ya kuingia katika kinyang'anyiro cha kushindania mwigizaji bora wa kike. Hongera sana. Tunakupongeza kwa hichi ambacho umekianzisha siku hii ya leo. Sisi ambao tumekuwa tukikufuatilia tunajifunza vitu vingi. Kwanza imetokea kwako ambaye ni msanii na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea Tanzania, especially kwa msanii kufungua kampuni inayohusiana na habari za nyumba, yaani makazi. Lakini pia kuhusiana na Mama Mkwe Collection, tunatambua kwamba Tanzania ina wanawake wanaojipenda, wenye nidhamu. Hivyo basi anaendeleza nidhamu ambayo inatakiwa iendelee kwa vizazi vya sasa hivi na vizazi vijavyo kwenye swala la kuvaa au kwenye swala la mavazi. Hongera sana na tutafuata nyendo zako. Asante.
Karibu dada Martha Mwaipaja.
Haleluya. Tusalimiane tu hivi. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.